Kuchukua fomu ya umeya na leo ndo mchakato umeanza, hivyo nimejitokeza kama miongoni mwa wagombea wa nafasi hiyo, na kwa ridhaa ya chama changu, kwa vikao vya chama vikikaliwa, inshallah nategemea kupendekezwa, na Mungu akijalia nikapendekezwa na litakatokea mbele, basi itakuwa faraja kubwa kwangu, kwani nitatumikia nafasi hiyo kwa moyo wote na kwa kufuata misingi yote ya uongozi bora na kusimamia katiba, ila haswa kuhakikisha naisimamia ilani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi. Hapana, kwanza sitegemei kukosa nafasi. Kawaida huwa siingii kwenye kuomba kitu nikiwaza kukosa, lakini naingia kwenye mchakato wote ule nikiwa nimemkabidhi Mwenyezi Mungu, lakini hasa nimekabidhi chama changu, kwani najua chama hiki kinatafuta viongozi wanaostahili, kitapitia mchakato, na na uhakika hakuna aliyekuwa diwani kwa chama hichi kwa bahati mbaya. Hivyo kila aliyekuwa diwani kwenye chama hichi ni diwani anayestahili. Hivyo wao wataona tu kwa nafasi hii, kwa kipindi hichi, nani anastahili zaidi kupeperusha bendera hiyo ili kufikia yale malengo. Lakini yoyote ambaye chama kitampendekeza ni mtu sahihi, kwani watu wote mpaka wamekuwa madiwani wamepitia vikao vyote hivi ambavyo vinaenda kukaliwa safari hii. Seme kwanza, hatui viongozi kubadilisha, tunakuwa viongozi kuendeleza na kuenda mbali zaidi, kwa sababu yapo mengi ambayo mimi kichwani kwangu nayawaza, lakini kabla sijaenda kwangu mimi lazima nizingatie kuwa wakati tumeenda kuomba ridhaa za wananchi wetu, tulienda na ilani mbele yao, kwa tushaenda na ahadi. Sasa huwezi kwenda na jambo jipya kabla hujatimiza zile ahadi. Kwa cha kwanza kabisa nataka niwaahidi wananchi wote, haswa madiwani ambao ndio wanaenda kwenye mchakato wa kuchagua, endapo jina langu litarudishwa na halmashauri kuu ya CCM Taifa. Vikao vikikaa, mchakato umetokea, nimerudishwa jina na madiwani wenzangu wakanichagua, wategemee kutoka kwangu uchapakazi, wategemee kutoka kwangu haki, wategemee kutoka kwangu wazi, kwamba mambo yote yatakuwa mezani ili tuweze kurekebishana, ili tuweze kwa pamoja yetu kusonga mbele kwa pamoja. Nataka nitumie nafasi hii pia kuwatia moyo na kuwaombea wagombea wenzangu wote waliochukua hizi fomu. Tumkabidhi jukumu hili, tuamini chama na tumkabidhi Mungu, kwani kiongozi anatoka kwa Mungu. Atakayeshinda nafasi tuamini ndio mtu anayestahili kushinda nafasi. Hakutokuwa na mbora zaidi ya mwingine, ila atakayeshinda basi tumuunge mkono na tusimame naye, ili mradi kwa manufaa yetu pamoja kama manispaa. Hapa hatuendi kupambania mtu mmoja, tunaenda kujipambania sisi sote. Kwa hiyo nawaambia mimi nipo nao pamoja na naomba wao wawe na mimi pamoja, ili tukahakikishe kwamba mwisho wa siku malengo ya wananchi wetu tunayatimiza kama kitu kimoja.
Kiukweli kila diwani, kwa sababu ya mfumo mzuri wa kidemokrasia ndani ya chama chetu, kila diwani anayo nafasi ya kugombea nafasi ya umea katika manispaa yetu ili kuweza kuwaletea wana Morogoro au wana manispaa maendeleo, kwa sababu meya ni mwenyekiti wa halmashauri yetu na ndiyo kiongozi wa madiwani na ndiye anasimamia vikao wa council. Kwa hiyo ana nafasi kubwa ya kuhakikisha mabadiliko yanapatikana katika mji wetu. Kwa hivyo mimi nimechukua fomu ili kuweza kuleta mabadiliko chanya katika manispaa yetu ya Morogoro. Hasa ni kuhakikisha nagawanya rasilimali sawa kwa madiwani wa kata zote 29 pamoja na madiwani wa viti maalum. Wahakikishe wanapata resource kwa ajili ya kuendeleza kata zao ili chama chetu tena kiweze kupata ridhaa wakati mwingine tena kwa ajili ya kuongoza wananchi.